Nchi yetu inakaribia kwenye chaguzi mbalimbali, na tunapokwenda kwenye hizi chaguzi mbalimbali tunakuwa na mambo mengi. Tuna uchaguzi, tunaanza kesho kutwa serikali za mitaa kwa upande wa Tanzania bara, lakini tuna uchaguzi mkuu ambapo mwaka kesho, na leo tuko Novemba, nadhani Novemba 18 leo, si ndio? Tunakaribia kuingia mwaka wa uchaguzi, na tunapoingia kwenye uchaguzi, uchaguzi unakuwa na mambo mbalimbali na maandalizi mbalimbali, likiwemo suala la uandikishaji wa wapiga kura na mambo mengine. Kikubwa hapa nimekuiteni kwa sababu mara nyingi tulikuwa tunakaa kimya kama Chama cha Mapinduzi, chama ambacho 20 kuelekea 25 kiliaminiwa na Watanzania, kiliaminiwa na Wazanzibari, tukakabidhiwa serikali. Maana yake ni nini? Tukakabidhiwa dhamana ya kuwasimamia Watanzania na Wazanzibari wote. Kwa maana Chama cha Mapinduzi kikihisi ama kikisikia jambo lolote ambalo litasababisha uvunjifu wa amani ama uharibifu wa nchi, hatutoacha kuchukua hatua ya kuzungumza na jamii kama chama cha kisiasa kuna nini. Kwa muda mrefu tulikuwa tunasikia matamshi ya wenzetu wakizungumzia kuelekea kwenye uchaguzi. Walizungumzia masuala ya uandikishaji, wakazungumzia swala ambalo juzi ndo lilishtua zaidi. Tulipomsikia mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo Taifa na makamu wa kwanza wa rais akiwashajiisha vijana kwamba mwaka huu ama faima hakutokuwa na kura ya mapema, na ikitokezea basi wao wako tayari kufa na kuwashajiisha wengine wafe. Sasa kama CCM mwenye dhamana ya nchi hii, kama CCM chama kilichoaminiwa kuhakikisha utulivu wa nchi hii, sisi hatuko tayari kuona na tukakaa kimya maisha ya Mtanzania yote yanapotea. Na kwa nini tunasema hivyo? Kwa sababu tunaona hakuna sababu ya kupelekea mpaka tukafikia kushajiisha watu wauane. Kwa sababu gani? Labda tuende kwenye suala ambalo limekuwa likizungumzwa sana, suala la kura hii ya mapema. Nyie mnakumbuka ukisoma sheria namba 4 ya mwaka 2018, ibara ya 82 ndiyo inazungumzia uwepo wa kura ya mapema. Na kura hii imekuja kwa sababu zake, nitazieleza, nimewahi kueleza nyuma. Labda ukiangalia ile sheria ya Tume ya Uchaguzi, sheria namba 4 imeelezea tangu mchakato wa uandikishaji. Ukisoma ile sheria, sheria namba 4 ya mwaka 2018 ibara ya 15. Ibara ile ya 15 inazungumzia utaratibu wa uandikishaji. Ukiangalia kwenye kifungu kidogo A na B na C na D ikaeleza kwamba wakati wa uandikishaji, ibara ya 15, kwamba kila chama wakati wa uandikishaji kitakuwa na mawakala wake wakati wa uandikishaji. Na kila wakala atasimama kwa niaba ya chama, na pale wakala atapokuwa katika zoezi la uandikishaji akiona jambo lolote ambalo haliko vizuri, haliendi sawa, basi kuna utaratibu umewekwa na kila chama inajua. Na bahati nzuri zoezi zima la uandikishaji linakuwa na mawakala wa pande zote mbili. Maana sasa tunazungumza wao mchakato wa kuelekea kwenye wao uchaguzi. Ndio maana ninaanza kukutajieni tangu ibara ya 15 ya uandikishaji. Ukiacha ibara hiyo ambayo imeeleza wazi kwamba kila chama kitawakilishwa na mawakala wake katika uandikishaji. Na bahati nzuri wakala hateuliwi na tume, hateuliwi na CCM. Chama chenyewe ndio kinapeleka mawakala wake kuhakikisha wanasimamia zoezi la uandikishaji vizuri. Ukiacha hilo la uandikishaji, ukisoma sheria hiyo hiyo, sheria namba 4 ya mwaka 2018 ibara ya 75. Ibara ya 75 imeelezea mchakato mzima wa upigaji kura. Ikasema kila chama cha siasa kitakuwa na msimamizi wa kura katika kila kituturi, na waandishi hapa mnikoti, Katika kila kituturi maana yake ni nini? Inawezekana kwenye eneo la kupigia kura mnaweza ikawa kuna vyumba zaidi ya vitatu vinne. Sheria imesema kila kituturi kutakuwa na wakala, na bahati nzuri kwenye kituturi kuna kuoko na msimamizi wa tume, kuna kuwa na mawakala wa vyama vyote vilivyoshiriki, na kuna maobservers pia wanakuwepo. Yote hii sheria imeweka vizuri kuondosha huo utata, tusipelekeane huko tukaenda kumwaga damu za Watanzania na Wazanzibari. Ukiacha hiyo sheria hiyo hiyo namba 4 ya 2018 ibara 75 ikasema baada ya mchakato wa kumalizika wa upigaji wa kura, matokeo yote na kura zote zitahesabiwa kwenye kituo husika, na mfumo wa kuhesabu kura uko wazi kabisa. Na ikasema na matokeo yote yote ya uchaguzi yatabandikwa kwenye kituo hapo hapo. Yale ya urais yatabandikwa pale, lakini yatachukuliwa kwa majumuisho kwenye kituo kikuu cha kujumuisha kura za rais. Kweli si kweli? Kwa maana hiyo, kura ya kila mgombea, kama diwani, kama mbunge, kama mwakilishi kwa rais, zitajulikana kwenye kituo. Yale majumuisho, kwa sababu kura za urais huwezi ukazitolea maamuzi kwenye kituo kimoja, lakini ubunge, uwakilishi, udiwani pale pale. Tuna haja ya kwenda kuwafanya watu wa mwage damu wauawe. Na bahati nzuri kila mgombea, kila chama kinakuwa na wakala wake pale, ambapo anajaza fomu ya matokeo, tumemaliza. Lakini sheria hiyo hiyo hapa, hiyo hiyo ibara ya 75 ikasema matokeo ya wabunge, wawakilishi, madiwani yatatangazwa hapo hapo na kupewa certificate zao. Tunafahamiana? Sasa nashangaa kusikia wenzetu wanakuja na mvitisho na nini na nini, lakini ukiacha hiyo, kwa maana hiyo hii sheria imeelezea kila kitu. Twende sasa sheria hiyo namba 4, ibara sasa sheria namba 4 ya mwaka 2018, hiyo ibara ya 82 kifungu hicho kilisema, na hii ndugu waandishi, lilitokana na mimi ninayo clips, ninaweza nikakutumieni. Mmoja kiongozi mkuu wa ACT anatoa maoni yake na wala sina haja kumficha. Sasa hivi waziri wa biashara, mwanasheria wao, nayo nitakupeni, akitoa maoni yake akiunga mkono suala uwepo kura ili kuondoa mtafaruku. Hii ibara ya 82 imekuja kwa sababu gani? Kama mtakumbuka, mara nyingi kulitokea kunakuwa kunatokezea mkanganyiko na mvutano baina ya mawakala na watumishi wa tume. Kwa mfano, inawezekana mimi nimeomba kazi tume, nikachaguliwa kuwa PO, PA ama mchovya wino, whatever nafasi nilopewa, lakini mimi jina langu halisomi kwenye kituo nilichopangiwa. Jina langu linapiga kura linasoma Miembeni. Inatokezea wakati sasa naangalia hali pale kidogo imepungua ya wapiga kura, natoka na madudu yangu ya tume, nakimbilia kwenda kupiga kura kutimiza haki yangu ya kikatiba kwenye kituo changu. Nikifika kule mawakala wananizuia, wanasema wewe ushotoka huko ushapiga kura. Ikaja rai, ili kuondosha haya tufanye nini? Ndio ikaja sasa propose kwamba wale maofisa wa tume pamoja na vyombo vya ulinzi na usalama wao watangulia kupiga kura, wala siku mbili nini utaratibu, tunaweza hata kupiga siku moja kama itatosha. Ile nasema siku mbili kwa sababu ya lile zoezi. Hawa watangulia wapige kura ili siku ile ya kura ya watu wengi hawa wasiwe na sababu tena kutoka pale kwenda kwenye vituo vingine, watulie na walinzi wa usalama siku hiyo wajikite kutunza usalama. Sasa sidhani kama jambo hili lilikuwa baya, na bahati nzuri kwenye hizo kura bado mawakala wapo wa hivyo vyama. Sasa sijajua wenzetu wana nini, na hili ushauri huu ulikuja wakiwemo international observers walipendekeza iwe hivyo, na bahati nzuri kura hizi si sisi Zanzibar wa kwanza. Afrika Kusini wamepiga siku 4, New Zealand wanapiga, Australia wanapiga, nchi chungu mzima wanapiga kutokana na mazingira ya eneo na kuondoa mkanganyiko. Na ndio maana sheria hizi za tume ziko wazi kabisa. Sasa basi, juzi tumeendelea kuwasikia wenzetu wanasema kama itakuwepo kura hii, basi wako tayari wao kufa na kuwashajiisha wengine, jambo ambalo limetushtua. Na uzuri ambalo wa jambo hili kwamba, na lazima ndugu waandishi mfahamu kwamba hii ni sheria imepitishwa na Baraza la Wawakilishi, chombo cha kutunga sheria. Huwezi ukaifuta sheria ya nchi kijenyeji, aidha kwa mikutano ya Kiswandui ama mikutano ya Vuga ama popote. Ni jambo la utaratibu, liandaliwe, upelekwe mswada, na uzuri wenyewe basi anaweza mwakilishi binafsi kuandaa mswada akaupeleka barazani. Serikali inaweza kupeleka bills barazani, wakaiangalia hii sheria, wakaifanyia marekebisho, basi tukaenda huko ilivyo. Na mimi nasema hivi kwa sababu gani? Kwamba CCM hatujawahi sisi kuogopa uchaguzi hata siku moja. Mnakumbuka ni tangu 95 tunashinda mpaka leo, hakukuwa naweza kura mbili, si ndio? Kwa maana hiyo ni watoe hofu wananchi kwamba hili suala la kisheria, si suala la mtu kusema hii watake wasitake taondoka. Inaondokaje? Maana ukisema uiondoe unavunja katiba. Wala Rais Mwinyi hana uwezo wa kuliondoa kama yeye. Ana uwezo kwenda kuliondoa hili, ni Baraza la Wawakilishi, ni muhimili mbali wa kutunga sheria na kufanya amendment ya sheria. Sasa ukimwona mtu mwanasheria tena mbobezi amekuwa paka AG, leo anatoka jambo la kusikitisha, unasema kitu cha kisheria kinaenda kuondolewa. Hivi sisi tukupime kwa mizani gani? Baya zaidi unaenda kuwashajiisha wananchi wavunje sheria, wauawe. Lakini chengine nataka nikwambieni, kwa nini ndugu zetu wa ACT wanafanya hivyo? Kwa sababu kwanza wanaona kazi nzuri ambayo iliyofanywa na Rais Mwinyi kwa kipindi hichi kwenye maendeleo. Kwa maana hiyo hakuna leo na nyewe mashahidi, hakuna mwanahabari yote asiyeona mabadiliko na maendeleo ambayo serikali ya awamu ya nane inayofanya, si kwenye sekta ya afya, si kwenye sekta ya miundombinu ya barabara, si kwenye viwanja vya michezo, si kwenye huduma za umeme, si kwenye maji, si kwenye shule na kila eneo. Leo hakuna utakapopita papali popote usione athari ya kimaendeleo. Sasa wanajua kwamba haya ambayo yamefanywa na serikali ya awamu ya nane chini ya Dr. Mwinyi tayari wameshapoteza mvuto, na nyinyi mashahidi mnaona hata huko kisiwa cha Pemba chenye ngome yao, kila siku watu wanabadilika, kila siku kwa makundi kwa makundi wanatoka na kujiunga na CCM. Na hili nataka niwaambie, wala sikudanganyeni wakakwambieni CCM wanafanya drama. Sote sema tunakumbuka Pemba ninayojua mie niloishi, ilikuwa kumuona mwananchi kukamata alama tu ya CCM. Zamani mlikuwa mnaona nyie, leo walijitokeza wazi wazi, wengine wasoma utenzi wao wakubwa. Na mimi nakupeni taarifa, kuna wengine wawakilishi, kuna wengine wabunge. Mimi kama katibu mwenezi wa nchi hii wameshanifuata, na mimi ninawaambia na wakachunguze, naambia subirini, msije mkapoteza haki zenu, maana mkitoka kwenye wawakilishi na ubunge tabidi akasema tuko tayari kupoteza. Nini kinachowasukuma? Kinachowasukuma kuona sasa mabadiliko na maendeleo ambayo serikali inafanya. Sasa wanatafuta sababu ya kuchomoka kwenye uchaguzi, kutafuta huruma, kwa sababu wanajua wanakwenda kushuhudia anguko ambalo halijapata kutokea. Lakini jengine, hofu yao, unajua hichi chama sasa hivi watu wale walikuwa na kisapoti kutoa fedha zao wamesita, wanataka kutumia kama walivyofanya mara hii. Nyinyi mnakumbuka moja kati ya maelezo yao mingi walikuwa wanasema kwenye makubaliano, walisema wale walioathirika na matokeo ya uchaguzi walipofidia, si ndio? Kwa busara za mwenyekiti wa CCM na rais wa Jamhuri ya Muungano alitoa kifuta machozi kuwapa wale watu. Nyinyi mnashuhudia kilichotokezea ni nini? Hicho ambacho walichopewa Hao wahusika wenyewe hawakuwafikishia, wakatumia katika kuendesha chama chao baada ya kuwapa wahanga. Mkitaka clips za walalamikaji zipo, sisi tunaambia hilo si la kwetu, hilo limefanywa na mwenyekiti, sawa. Nyinyi kama mlioathirika, watu wenu hawakupewa, washapewa. Kwa maana hiyo wanatafuta sababu za kuwatia tena Wazanzibari kwenye machafuko, waumie, wauawe, alafu wazunguke tena waseme wamelipwa fidia. Ni jambo la hatari sana kutumia nafsi ya mtu ili wewe unufaike kwa jambo lolote. Nini tunachokisema? Na ndio maana tunasema kama Chama cha Mapinduzi ambacho tunaisimamia serikali hii, tutahakikisha ya kwamba Watanzania wote na Wazanzibari wote wanabaki salama. Serikali haikwenda likizo, tunakwenda kwenye uchaguzi. Niyo vyama vya kisiasa, vyombo vya ulinzi na usalama vimeapa kulinda usalama wa wananchi na mali zao. Indhari yangu mara hii tutaanza nao mapema, wao viongozi wao, na kwa kweli hakutakuwa na msalie mtume. CCM hatutoridhia mikono ya nchi hii kujaa damu eti kwa utashi tu wa kisiasa. Lakini la mwisho, hata mgombea wao ameshajipima, amepoteza mvuto. Kwa nini? Ukimlinganisha mgombea ambaye anatarajiwa wa CCM ana sifa zaidi ya milioni. Kwanza, Dr. Mwinyi ana uzoefu mkubwa ndani ya chama chake. Amekuwa mjumbe wa kamati kuu zaidi ya miaka 15. Amekuwa mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa zaidi ya miaka 20. Maana yake ni nini? Hicho chama chenyewe anakijua, mifumo anakijua. Sasa mtizameni huyo wa huko kwao, hata miaka 3 hana kwenye hicho chama, alafu anakuja kutaka kuja kugombea, kusimama na chama ambacho mgombea wake ana experience. Lakini ukiacha hivyo tu, mgombea wa CCM ubora wake amekuwa waziri, kwa maana member of cabinet kwa zaidi ya miaka 20. Wizara ya Ulinzi tu Dr. Mwinyi amekaa miaka 11. Hakuna waziri huyo mpaka leo aliyotokezea Tanzania. Na kama ninasema uongo msuteni. Kwa maana Dr. Mwinyi ana experience ya kuongoza nchi kwa upeo mkubwa sana. Chama anakijua, ameishi miaka mingi, serikalini amekaa miaka mingi sana. Na ndio maana ukaona Dr. Mwinyi yeye hapigi maneno, anahimiza amani na utulivu. Anajua kwamba Wazanzibari na Watanzania wanachohitaji amani na utulivu. Siasa na mchakato wa uchaguzi tusiwapeleke Wazanzibari na Watanzania kwenye machafuko. Uchaguzi uko wazi, sheria ziko wazi. Kama wewe husubiri kufuata taratibu, basi sawa, si tuwaombe. Na nichukue fursa hii kuomba wananchi wapuuze na viongozi wao. Nyinyi mna familia zenu, mna wazee wenu vijana, mna future yenu. Msikubali mkatolewa kafara kwa maslahi ya mtu wachache, na hayo maslahi hawezi kuyapata. Na mimi siku zote nasema kazi nzuri iliyofanywa na serikali ya Dr. Mwinyi, CCM hatuna mashaka na ushindi wa zaidi ya asilimia 85. Hiyo ni uhakika, do or die, na kama itakuwa vingine vyovyote njooni hapa munsute. Na si uchawi, kazi ambayo aliyofanya Dr. Mwinyi kila mtu anaiona, kila mtu anaishuhudia, maslahi ya kila pahala yameboreshwa. Kwa maana hiyo kikubwa tuliitana hapa kuwaonya wenzetu waache matamshi ya kutaka kuvunja amani. Taratibu za kiuchaguzi zipo, na kama wanahisi hii sheria haiko sawa, tunazungumza siku zote, milango iko wazi, serikali sikivu ipo, waendelee kuzungumza. Sisi Chama cha Mapinduzi milango yetu iko wazi, na ndio maana maamuzi ya chama chetu tuliyofanya kule Butiama kuruhusu Zanzibar kuwe na serikali ya umoja wa kitaifa, hatukufanya kwa bahati mbaya. Tuliona hawa ni wenzetu, wana mchango, basi kama kuna jambo waje kwa njia za amani kuliko kutaka kuwatumia wananchi kuwatoa kafara kwa maslahi yao. Narejea tena, ndugu waandishi, kama msemaji wa chama hichi hapa Zanzibar, CCM pamoja na serikali yake hatutomvumilia yoyote wala hatutoheshimu cheo cha mtu yoyote, tukihakikisha kwamba anataka kuhatarisha uvunjifu wa amani na kumwaga damu za Wazanzibari na Watanzania pasipo na sababu ya msingi ambalo yeye mwenyewe anajua jambo hili la kikatiba na la kisheria. Wangelikuwa hawaitaki sheria hii, Wangelikwenda barazani, wasingesusia baraza, leo isingekuwepo hapa kama iliyopinga. Huwezi ukakiondosha chombo ambacho cha kikatiba na sheria ndicho kilichoweka sheria hii namba 4 ya mwaka 2018 ibara ya 82. Chombo pekee, nasisitiza tena, si Dr. Mwinyi, si Othman Masoud, sio CCM, si ACT, ni Baraza la Wawakilishi ndio waliopewa mamlaka hayo ya kurekebisha sheria kwa mujibu wa katiba ya Zanzibar.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV.